Usitumie maneno magumu kwa mwenzako ambaye anaweza akakatisha amani yake.
Ni Kasisi Ernest Chipuza anayehudumu katika kanisa la Anglican Tanzania Parish ya Ng'ong'ona jijini Dodoma, Juni 14, 2026, Jumapili ya tatu baada ya Pentekoste, amewaelekeza waumini wa kanisa hilo kutafuta kuwa na amani iliyoambatana na utakatifu.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sio na mtu mmoja, na binadamu wote ulimwenguni, wale unaowataka na usiowataka, hebu uwe na amani nao. Jamani, Bwana asifiwe. Binadamu hatufanani, ukitaka wote mfanane si ni ngumu sana. Kila mmoja na huruka yake na tabia yake. Ndio maana kuna warefu, kuna wafupi, jamani, kuna wembamba, kuna wanene. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wacheshi na wenye hasira. Mwingine hata ujitahidi kumchekesha hacheki hata kidogo. Mwingine hata utake kwenda nyumbani kwake useme atakukwambia karibu, hakukaribishi. Usipate tabu, usipambane naye. Tafuta amani wewe kwanza ya rohoni, lakini pia tafuta amani na watu wengine. Amani ikianza kwenye moyo wako, basi itasambaa na kwa watu wengine. Alafu ndipo inakuja amani kwenye familia. Familia zote zinataka ziwe na amani. Watoto wenyewe wanataka wawe na amani. Na tunda la Roho ni pamoja na amani na furaha na upendo. Jamani, Bwana asifiwe. Tunda la Roho ni pamoja na amani kwenye familia. Unaonaje baba yako na mama yako wakiwa wanapigana? Hebu baba na mama ndio wanaopigana, lakini watoto wanakosa amani kabisa, si ndio? Baba na mama wanapigana, wanatandikana, wanaokosa amani watoto. Watoto ndio wanaokosa amani. Wanafika na mahali wanasema, kwa nini baba na mama wanapigana? Kwa nini kumekucha huko chumbani ngumi zimewaka? Amani ya familia. Tafuta amani. Omba msamaha kama kuna mambo magumu, mwambie nisamehe Bwana, yapite yaishe. Jamani, Bwana asifiwe. Amani ya familia, lakini amani kwenye kanisa. Ukitaka kuona maendeleo kwenye familia, kwenye kanisa, lazima kuwe na utulivu kwenye hiyo eneo. Ukitaka kuona maendeleo yoyote hata kwenye taasisi, lazima kuwe na amani. Jamani, Bwana asifiwe. Kuwe na utulivu. Ukikosa utulivu na amani kwenye hiyo taasisi, kama kila siku kuna migogoro, kuna kelele, kila kitu kinaharibika. Hata nyumbani kama mnataka kujenga, kununua sijui viti, kununua TV, na kadhalika, maendeleo kwa watoto, labda mnataka watoto wasome, kuwe na amani. Lakini kama kila siku ni kupambana, I said watoto hawaendi shule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amani inatakiwa kwenye familia, amani inatakiwa kwenye taasisi kama kanisa, kama parishi. Parish inatakiwa hiyo imetulia, imeseto, ili maendeleo yaende mbele. Mpiga makofi mengi kwa Bwana. Mimi naona amani ni ya muhimu sana, pamoja na utakatifu. Utakatifu ni kujitenga na maovu, kuachana na maovu, kuachana na mambo mengine ambayo hayafai. Achana nayo yale ambayo unajua haya yanamkwaza Mungu, achana nayo ili wewe uwe na amani ya moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu ndipo inakuja amani kwenye taifa letu, amani kwenye jamii yetu, amani kwa kila mmoja wetu.
Na hapa kasisi huyo akatoa tahadhari hii.
Usifanye jambo lolote ambalo linaweza likamletea kero mwenzako. Yaani umetulia, mmeseto sikio, mnasema leo baba na mama, leo tunakula angalau kama kasherehe nyumbani. Pika pilau yako, nyama vizuri, weka soda pembeni, hapo ndo mioyo imeburudika. Alafu maneno yakitoka magumu, huo ubwabwa huli. Jamani, Bwana asifiwe. Ubwabwa huli kabisa. Yaani ndo chakula kiko mezani, alafu mwanaume anatoa maneno anasema, kati ya mwanamke nayo ni mwanamke. Jamani, ndio wakati wa kula chakula tena, haya maneno yanatoka wapi? Utakula? Utaachilia kula hapo? Au mama ndo anatenga chakula afu kati ya mwanaume ni mwanaume, mwanaume suruali wewe. Mimi ndio mwanaume suruali hapa nyumbani. Na huo ubwabwa hauliki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Usitumie maneno magumu kwa mwenzako ambaye anaweza akakatisha amani yake. Yaani jitahidi kujizuia. Mara nyingi nasema jizuie, hata kama linataka kuja jambo gumu, acha lizuie. Mungu nisaidie ili jambo lisitoke. Jamani, Bwana asifiwe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.